Wa Lokoma, ni aje? Uko poa? Sasa kuna hii story ambayo nimeiona hapa Instagram. Tunafahamu MTIGA Abdallah ambaye alikuwa ni mtangazaji wa kwanza kabisa wa The Story Book ya Wasafi. Sasa huu jamaa bwana, siku ya leo amevunja ukimya kwa namna tofauti sana. Ameamua kumshare bosi wake zamani birthday ambao ni Diamond Platnumz. Ameandika ujumbe ambao ukiusoma mwanzo mpaka mwisho kuna namna lazima utakugusa hisia zako. Namna ambavyo MTIGA Abdallah amemwish Diamond. Ameandika, "Happy birthday to you boss Sheikh Mansour. Naomba nitumie siku ya leo kuzaliwa kukwambia kuwa maneno yako ambayo ushawahi kuyatamka mwaka 2020 yamekuwa yakinirudisha sana nyuma na kunifungia milango mingi ya riziki. Kila milango nilojaribu kufungua imeshindikana. Tafsiri iliyonijengea imekuwa kikwazo sana kwenye maisha yangu ya utangazaji. Ukizingatia bado ni kijana na nyuma yangu kuna watu wengi wananitegemea. Binafsi ninaelewa kwa nini ulifanya vile, na ndiyo maana sikujitokeza kuwajibu wala kujitetea pale online medias walipokuwa wakinitafuta. Ninajua kuwa nilitumika kama daraja ili mwenzangu apate nafasi, lakini ukweli ni kuwa wewe ni msanii mkubwa na unafuatiliwa na watu wengi sana. So neno lako bila kutarajia linaweza kuathiri wengine. Uliongea maneno ya uongo ili tu watu wampokee Jamali. Najua ulifanya makusudi cause nilikuwa najua kila kinachoendelea, lakini watu wa nje hawajui hilo, maana wanaamini maneno yako na wanatumia sana kunizibia riski." Huyu ni MTIGA Abdallah. So comment yako ni ipi namna ambavyo MTIGA Abdallah amemwish bosi wake huyu wa zamani Diamond Platnumz kwenye birthday yake?